Jina langu naitwa Engineer Frank Mbilinyi ambaye hapa TANROADS nafanya kazi kama meneja wa mradi wa BRT. Leo tumeona tutoe ufafanuzi kidogo kwa maendelezo yanayofanywa kwenye ujenzi wa awamu ya pili ya barabara ya Mbagala ambao ujenzi wake kimsingi umekamilika, uko kwenye hatua za mwisho kabisa sasa hivi. Tumekuwa tukifunga taa za barabarani za kuongoza magari kwenye makutano na kwenye vituo vya mabasi. Jambo hili tumeona tutumie nafasi hii kuelimisha umma kwa sababu ni kitu ambacho ni tofauti kidogo na huko ambako tumeshatekeleza tayari kwa awamu ya kwanza. Kwanza tuna lengo la kuweka taa zile za barabarani. Lengo kubwa ni kuzuia ajali. Ajali nyingi za barabarani ni kwa wapita kwa miguu wanavyovuka barabara. Na huu mfumo wa BRT, mfumo wa mwendokasi umejengwa vituo viko katikati ya barabara. Tofauti na barabara zingine vituo vya daladala viko pembeni, kwa mtu anakuwa pembeni. Lakini vituo vya mabasi viko katikati ya barabara. Kwa hiyo mtu yote kutoka kila upande lazima avuke aingie katikati ya barabara ili aingie kwenye basi. Au akitoka kwenye basi lazima avuke upande mwingine kwa vyote vile. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambapo wakati wa magari mengine yanaendelea kupita ni sehemu ambayo inaweza kaleta ajali. Kwa hiyo ili kuzuia watu wasigongwe wanavyokuwa wanaenda kupanda mabasi au wametoka kwenye mabasi ya mwendo kasi au wanavuka tu barabara, kuna njia nyingi ambazo zinahitajika, zinaweza zikatumika. Kwa awamu ya kwanza tumeweka matuta kwenye kila kituo cha mabasi, mwanzoni mwa kituo na mwishoni mwa kituo kuna matuta, ili magari yale yanayopita pembeni ambayo sio ya mwendo kasi, mtu anavovuka pale, pana zebra crossing mwanzoni mwa kituo na mwisho wa kituo na tuta, gari lisimame ili mpita kwa mguu aweze kuvuka na kuingia kwenye kituo au kutoka kwenye kituo aende pembeni mwa barabara na aendelee na shughuli zake. Lakini matuta licha ya kuwa ni hatari kwa magari ambayo mtu anaenda kwa spidi, mtu hayupo anafika anabamiza gari pale na yenyewe gari inaweza kuumia. Lakini pia si rahisi sana, baadhi ya madereva wanaweza wasiheshimu, pamoja na kuwa mtu anavuka ndiye anafika anapitiliza, kwa sababu tuta lipo linaweza kupandwa kiurahisi. Kwa unakuta ajali bado inaweza nazo zikatokea, iwe bodaboda na yenyewe unakuta zinavuka bila ile tuta kulijali, kwa hiyo ajali zinaweza kutokea. Kwa njia nyingine ambayo tumeitumia ni njia standard tu na yenyewe ya kuweka taa. Pana zebra crossing, sasa hivi tunaweka taa na ndio hizo zimeanza kuonekana kwa sehemu kubwa kwenye barabara hii ya Kilwa ambayo tunaijenga kwenda Mbagala. Kwa kila mwanzoni mwa kituo na mwishoni mwa kituo ambapo pana zebra crossing zimewekwa taa ambazo hizo zinaonekana. Taa inavyoweka taa nyekundu, tunaamini madereva wengi wanaiheshimu kuliko hata tuta. Tuta mtu anaona hamna ya mzuia, lakini taa nyekundu ni danger, inakuzuia, lazima mtu anapaswa asimame. Kwa hiyo taa zinaaminiwa zaidi kuheshimiwa. Sasa mtu anasema unavuka taa nyekundu, hata akiwepo askari anaona wewe ulivuka taa nyekundu na unaonekana ulivuka taa nyekundu, ni tofauti na kusema ulivuka tuta, uliliruka mwenyewe. Lakini taa tunaamini zinaheshimiwa. Ndio mfumo wa awamu ya pili zimewekwa taa, ndio hizo ambazo zinaonekana kila mwanzoni mwa kituo ambapo pana zebra crossing au na mwisho wa kituo ambapo pana zebra crossing pamewekwa taa nyekundu ambazo zitakuwa zinazuia magari ili watu wavuke waingie kwa usalama kwenye vituo. Na lakini concern kubwa pia ambayo watu wanaona taa zimekuwa nyingi mno, pengine zitachelewesha uendeshaji wa magari ambayo haya yanapitiliza, tunasema mixed traffic lane. Katikati ni mwendo kasi, yenyewe ndio yenye barabara imejengwa. Njia za pembeni ni za magari mchanganyiko ambayo sio ya mwendo kasi. Sasa kila kituo hatua 100 ya simama. Uendeshaji wake si wa kutisha kama ambavyo watu wanadhani. Zile taa zinakuwa controlled, watu wamefika, wako wengi upande wa nje ya barabara, wanapotaka kuvuka wana press button, ndio inamzuia mwenye gari anayekuja na mwakia taa nyekundu. Na katika hali ya kawaida watu wanataka kuvuka kwenye zebra crossing, wapo na taa imekusimamisha, lazima magari yatasimama tu. Tofauti ambavyo likiwekwa tuta peke yake, mtu anaona watu wanavuka, yeye watu ndio wanaanza kuogopa gari, wanasubiri gari lipite. Lakini sasa zebra ipo, watu wame press button, inawaka taa nyekundu na watu tunaamini tabia za madereva, taa itaheshimiwa zaidi kuliko ambapo ilikuwa zebra iko peke yake haina taa. Na inakuwa na muda, umepress Ina count, imepigwa mahesabu kwa inatumia muda gani mpaka mtu kutoka ng'ambo mpaka aingie ndani ya kituo. Kuna muda wake gari zimesimamisha na zitaruhusu baada ya watu kwa wamevuka wameingia tayari, zinawaka taa green, magari yanaendelea kuflow. Na concern watu waelewe pia kwa isiyo kwa kila mmoja amevuka mwingine sasa hivi na mwingine anakuja na ana press na nyingine, hapana. Zile imekuwa timed, zinawekwa namna ambayo magari pia yasizuiwe kwa muda mrefu. Umesimamishwa upande huu, ukienda mbele usisimame, hapana. Kama watu wamevuka, taa imewaka nyekundu imezuia magari, baadaye imeweka green inaruhusu magari. Hata wewe ukija kupress muda huo unataka kuvuka, haiwezi kusimamisha magari kwa sababu lazima itoe muda wa magari pia. Kwa sababu ni magari, kwa sababu mtu amevuka sasa hivi huwezi muda wote ukasimamisha gari, hapana. Kwa hiyo tunaamini kwa njia hii italeta usalama zaidi kulinganisha na kwa yawekwe matuta peke yake ambayo madereva wengi wanavuka bila kutii. Wanasema utii sheria bila shuruti. Lakini taa tunaamini inaheshimisha zaidi kivuko kuliko matuta kwa sababu yenyewe inaonyesha hatari ya kuvuka. Labda upande mwingine kwa wengine wamejiuliza kwa mataa kila mengi mno, je, ni taa peke yake au namna gani? Au kuna kamera CCTV zina rekodi mienendo ya makosa ya waendeshaji kwa mguu? Tunaweza kusema ndio, lakini hiyo bado haijawekwa. Sasa hivi tumeweka sasa hivi ni taa peke yake, lakini miundombinu hiyo inaruhusu kuweka hata vifaa vingine ambavyo vinaweza kucontrol mwenendo wa magari, kuhesabu magari, kufanya hata kuhesabu watu wanaoingia pale na kutoka. Ni tayari miundombinu imeshawekwa hiyo, bado kuja kuinstall vifaa. Kwa sababu tumeinstall taa peke yake za kuvusha watu, lakini kwa wale ambao wamepata nafasi hata kuenda kwa nchi za wenzetu, hizo zinaitwa gantries zilizoweka machuma hayo ya kuweka taa, unakuta zimeweka vitu vingi, cameras na vitu vingine vingi. Kwa hata na sisi ni miundombinu imewekwa, ni faida kwa tumeshaweka, lakini baadaye vinakuja kuwekwa vitu vingi kama hivyo vya kucontrol na kuangalia uhalifu, mwenendo wa wanaokimbia spidi na wanaovuka bila kusimama. Kwa hiyo zitawekwa, ni rahisi sasa hivi tumeshaweka miundombinu ambayo inaweza wezesha kuja kuweka kamera hizo. Kwa hiyo tuelewe kwa ni miundombinu ya kisasa ambayo imejengwa inawezesha kuweka barabara zetu ziwe salama zaidi, sana sana kwa wapita kwa miguu.